Oh yes, karibu sana. Hii ni Saduka TV. Kama bado hujasubscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unapata taarifa zetu zote kutoka hapa Saduka TV. Saduka TV ni kazi na burudani. Story ambayo nakuletea hivi sasa ni kuhusiana na mwanadada ANERLISA, anatokea kule Nairobi, Kenya. Aliwahi kuwa mke wa msanii wa Bongo Flava kutoka hapa Tanzania. Hasa huko Dodoma ndiko alikozaliwa. Hapa anazungumzia Bernard Paulo, Ben Pol, Ben Pize, au sio? Ambapo wawili hawa waliweza kufunga ndoa na baadaye ndoa hiyo imeweza kuvunjika mapema sana mwaka huu, na mpaka hivi sasa nadhani process za kuvunja ndoa hiyo ziko mahakamani, kesi inaendelea. Sijajua nini ambacho kinaendelea nyuma yake, lakini tuachane na hiyo story. Ni kwamba mwanadada huyu ANERLISA ambaye pia ni mfanyabiashara mkubwa sana kule nchini Kenya, akimiliki kampuni ya maji, lakini pia akiwa ni mjasiriamali akimiliki kampuni za vinywaji mbalimbali. Ameweza kutangaza dau nene sana, ama ameweza kutoa dili kwa yoyote yule ambaye ana uwezo wa kuandaa filamu kuhusu kifo cha dada yake ambaye aliweza kufariki ama kuuawa katika mazingira ya kutatanisha. Naomba nikusomee kile ambacho ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameanza kusema kwamba ni kwa lugha ya Kiingereza. Anasema, between shit I will never get over is my sister's death because I am very sure she did not fall on the staircase. One thing people are not aware is that she was broken the hardest bone in a human body. That bone can only be broken by two things. Anasema hawezi kufika mwisho, kwani kifo cha dada yake kilikuwa ni cha uhakika na hakikuwa kinasababishwa na yeye kuanguka katika ngazi. Lakini kitu kimoja ambacho watu hawafahamu ni kwamba mwili wake ulikuwa umevunjika sehemu mbili, na ulikuwa umevunjika vibaya sana sehemu ya mwili wake. Na anasema mfupa huo sio rahisi kuvunjika, lakini mfupa huo unaweza kuvunjika kwa vitu viwili tu. Cha kwanza, serious car accident, yani ajali ya gari ambayo ni mbaya sana. Cha pili, somebody using an object on you, yani mtu ambapo atatumia kitu kukudhuru wewe, ndipo ambapo anaweza kavunja aina hiyo ya mfupa katika mwili. Anasema my sister was very sober and even if she drank, she was very aware of what was happening. She never got to the point where she was unconscious. Anasema dada yake alikuwa hoi sana, ijapokuwa alikuwa amekunywa, lakini alikuwa anafahamu nini ambacho kimetokea, lakini hakuweza kufika ama kusema chochote kwa sababu alikuwa kwenye pointi ambayo alikuwa hajielewi. So to go straight to the point, my sister was brutal murdered. Yani dada yake ilikuwa ni mauaji ya kinyama ama mauaji ya kikatili ambayo yalifanyika juu yake. Alafu akamaliza kwa kuandika period. Akaposti picha akasema I miss you so much. Alafu story kubwa sasa ambayo inakuja ni kwamba ameweza kutoa dili kwa director yoyote ambaye anaweza kutengeneza movie kutokana na kifo hiki cha dada yake. Dada yake ambaye inasemekana alianguka kwenye ngazi akiwa amelewa, lakini yeye anaamini kwamba ajali hiyo au aina hiyo ya majeruhi ni kwamba inaweza kutokana kwa sababu mbili tu, aidha mtu kukupiga kwa kitu kizito au kwa ajali mbaya ya gari, ndipo ambapo inaweza ikatokea wewe kupoteza maisha au kuvunjika aina ya mfupa huo ambao ulikuwa umevunjika katika mwili wake. Hivyo basi yeye anasikitishwa sana, anayo story, anayo mengi ya kusimulia na anahitaji kuyasimulia kupitia movie. Huenda ndiyo sehemu ambapo ataweza kuridhika na kusema yes, sasa nimemaliza kupeleka story ya dadangu kipenzi. Anasema any movie director with the title An Innocent Girl versus a Murder.
Reach me out, I will direct it for you for free. Anasema director yeyote wa movie yenye title ambayo inakwenda An Innocent Girl versus a Murder, yani binti asiye na hatia dhidi ya wauaji. Anasema unaweza kuniona na nitakudirect bila malipo ya aina yoyote. Hiyo ni DILI ambayo imetolewa kwa madirector wa movie popote pale walipo, ambapo wanaona ujumbe huu wanaweza kumcheki ANERLISA akiwa na idea, na yeye amesema atakuwa direct au atadirect, atatoa story nzima ya kile ambacho kiliweza kutokea kama part ya movie hiyo. Asante sana. Hii ni Saduka TV. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha na kuletea story zote kutoka pande zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Usisite kusubscribe, kwani ni kazi na burudani, ni uhakika utaweza kupata story zetu zote bila wasiwasi. Bonyeza neno subscribe, alafu itakuja alama kengele, na kisha utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu zote kila mara na kila dakika tunapokuwa tunazipandisha ndani ya Saduka TV. Oh yes.